Hizi ni ripoti za AyoTV Sports kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo Simba Bahari Silent Ocean leo hii wamefika Zanzibar na kujitambulisha kwa Spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, ambapo Silent Ocean pia walikutana na uongozi wa timu ya mpira ya Baraza la Wawakilishi Sports Club, ambapo walizungumza kwa pamoja na huku wakiwa na lengo la kuisupport timu hiyo ambayo inakwenda kucheza mashindano ya mpira barani Afrika, kama hapa spika anavyoanza kueleza.
Sisi Baraza la Wawakilishi tunayo klabu hapa, Baraza la Wawakilishi Sports Club, ambayo inashiriki mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki, lakini pia huwa tunashiriki mashindano mengi ya kirafiki tu hapa nchini na taasisi mbalimbali. Sasa katika shughuli na katika juhudi zetu za kushiriki katika mambo hayo, huwa tunaomba sponsorship kutoka kwa taasisi mbalimbali. Hawa mliowaona leo, hawa ni Silent Oceans, na kama walivyojitambulisha wenyewe kwamba wapo kwenye biashara ya usafirishaji, nafikiri ni maarufu sana na hasa kwa Tanzania bara, kwamba wanafanya shughuli za usafirishaji kutoka China, kutoka Dubai na kutokea Uturuki na maeneo mengine, nafikiri ambapo wananchi watakuwa wana bidhaa zao au shughuli zao ambazo wanahitaji kushirikiana na kusaidiana nao. Sasa hapa kwenye Baraza la Wawakilishi wamekuja kwanza tuweze kuwatambua, kuja kujitambulisha, lakini pia ni katika yale maombi yetu ya kuweza kusaidiwa kwa maana ya udhamini kwenye shughuli za mashindano.
Support ambayo wametupa tumewashukuru sana. Sasa si ndogo, wamesema watatusaidia vifaa ikiwemo mipira, jezi na pamoja na tracksuits kwa timu zote mbili za netball na football. Kwa hivyo kwenye jambo hili wametusogeza sana na tunawashukuru sana. Ushiriki upo kama kawaida, tumeanza mwaka jana na mara hii tusema tutashiriki, na ushiriki wetu unakuja na manufaa kwa sababu tulishiriki na tuna baadhi ya michezo tumeshinda. Kwa tunaloahidi na support yetu tulioipata tutashinda vizuri zaidi. Kama wataweza kuja Zanzibar kututatulia ile changamoto iliyopo, ambayo si changamoto ambayo inatokana labda na serikali. Hapana, serikali iko vizuri, imepanga utaratibu mzuri, mzigo wa mtu ukija unatoka, lakini ucheleweshaji kutoka huko inakotoka mizigo ndio shida. Kwa siku moja unaweza ukaambiwa bandari hapa ina mapungufu, kumbe hakuna mapungufu. Mapungufu yanayotokea ile mizigo yote shipping line wanaleta kwa wakati mmoja, tofauti na zile oda zilivyo. Kwa kuna changamoto hiyo. Kwa wenzetu wakija hapa, mie kwangu wamenifurahisha na watanisaidia sana, lakini naamini na wenzangu kwa sababu tunafanya biashara wengi. Hii ninayofanya mimi kwa zaidi ya 7 na wana changamoto kama hiyo. Kwa hiyo wakija wakifungua branch hapa, tukishirikiana nao wakileta mizigo kwa wakati, mimi nitanufaika.
Kila mbunge anaenda kwenye majimbo yao, wanaenda kutuwakilisha sisi, na pia tunataka biashara yetu ifike mbali. Wanavotoka kwenda South Sudan huko wanakutana nchi mbalimbali za East Africa. Kwa hiyo kila mmoja akiona nembo ya Silent Ocean, jina letu linazidi kupaa na kufika mbali zaidi. Kwa sasa hivi wafanyabiashara wa Zanzibar, fursa hiyo ipo, wanaosafirisha wanakuja tu ofisini kwetu pale Dar, tunawa contact, tunawa link na masupplier, na wao ambao tayari wana masupplier wao wanaendelea kupakiza na sisi. Na pia kwa wale wageni tunataka pia tuje tufungue branch huku. Kwa hiyo tuko mbioni. Very soon tunakuja Zanzibar kufungua branch nyingine.